Mwana Isaya usiojua vibaya. Mtoto wa kike una shape utafikiri nani pensi ya mtumba. Mtoto wa kike una sura ambayo utafikiri kisigino. Shoga yangu sichambani na wewe. Tena shoga yangu Marieti kaa kwa kutulia. Tena Marieti huu moto mwingine. Tena Marieti njoo taratibu. Shoga yangu siongei na mtoto wa kike mwenye shape utafikiri dastibini. Tena siongei na wewe mala ya mgeni hujui hata pa kudangia. Tena nakuchamba wewe mtu mzima ovyo mwenye shepu utafikiri kishada. Na kuchamba wewe Marieti mtoto wa kike una nyota za mafungu utafikiri nyanya za Makambako. Na kuchamba wewe Marieti mtoto wa kike uliopoteza hisia kwa wanaume. Una nini shoga yangu? Shepu utafikiri baniani. Una nini we? Shoga yangu una shepu utafikiri sanduku la vikoba. Mtoto wa kike una uso mbaya utafikiri nani mkate wa kumimina. Una nini Marieti? Shoga yangu nakuchamba wewe mtoto wa kike ambaye haujulikani upo kwenye kundi gani. Tena nakuchamba wewe mtoto wa kike unaotaka kuchambana na mimi Champagne. Nakuchamba wewe mtoto wa kike sura mbaya utafikiri nyimbo ambaye kukamilika mashairi. Una nini we? Una nini wewe mjalana usijua vibaya? Sasa watu 315 14 mloja hapa, mwambieni Marieti huu moto mwingine sio moto wa gesi kwamba utauzima na beseni. Unaambiwa huu moto wa kuni, ukiwaka umewaka, kuuzima labda na damu na sio maji. Sasa huyo huyo Jakidona ulokoona mchamba, alafu alikuwa anakutukana. Mimi Marieti kukutukana we siwezi. Na kutukania wapi? Mtoto wa kike una shepu kama kanzu. Uso umekupalama utafikiri kanda mbili ya kuendea chooni. Una nyota gani? Eh? Shoga yangu na nyota ya kuku kulala unapokunya. Una nini we Marieti? Mpaka mimi nikae nichambane na wewe. Mtoto wa kike ukivaa upendezi, ukijipodoa unababuka, sura ambayo utafikiri nani funguo ya gari. Uje uchambane na mimi unaniweza wewe? Uje uchambane na mimi Marieti unaniweza? Shoga yangu sichambani na wewe. Mtoto wa kike mwenye shepu kama soketi. Tena naongea na wewe Marieti kaa kwa kutulia. Mtoto wa kike una shepu.
Kwa sababu Champagne, mimi nimesha kuona leo yenyewe nimekuona unapenda kupanda kwenye platform za watu afu kutangaza njaa zako.
Ndio.
Hiki kitu kitakuangusha. Nimekuona leo mpaka kwa Vocha. Vocha yuko pale kwenye platform yake ana watu wake. Akiwaomba ni sahihi, lakini na wewe umeingia pale unaomba hela. Nimekuona leo mlikuwa mnaomba wakaka wawili sijui. Tena mpaka mmoja alikwambia hela su kesho kutwa mkaanza kucheka. Yaani hicho kitu kitakushusha mdogo wangu, unatakiwa ujikaze kiume kwenye kuombaomba, kwenye kulia njaa. Kingine, mfano umepanda labda kwa Damwana, mtu kasema anakuchangia, amekununulia wifi, amekupa 50,000. Hawa watu wote wako Mwana si wa nani, wote wako hapa na wanaona, au labda tuseme kwamba TikTok yote watu wanajuana. Kwa hiyo mfano wewe jana Damwana, subiri, wewe jana umepanda labda kwa Mwana, umesaidiwa, mtu kaona kabisa umetumiwa laki, alafu kesho unakuja hapa unaanza tena kulia njaa, unasema kwamba una shida 50,000.
Wote sisi ni wamoja, timu moja.
Hamna mtu atakuelewa Champagne, kwa sababu mtu anajua kabisa shida yako jana ulishatatuliwa. Ukija kuiomba tena hapa, ndio maana unaona haya matusi ya chini, watu wanasema wewe ni mtu kitu, kwa sababu haiwezekani leo uwe na shida, kesho uwe na shida, kesho
Na pia niko
Dakika mada, naomba niongezee hapo hapo kidogo tafadhalini.
kutwa uwe na shida.
Naomba niongezee Champagne, kuna kitu kimoja. Kuna siku mimi nilipanda live ya Damwana, Damwana utakuwa shahidi. Nilivyopanda alipita Milkshake, kipindi kile anajiita Mandro, akanambia mkuu wa majeshi nitafutie watu watano, kila mmoja nitampa 50,000. Obviously nikamtaja Champagne, Jakidona ndio uliingiziwa siku ile. Nakumbuka kuna siku nikwambia kuna mtu kaingiza pesa. Lakini pia jana Champagne mimi sikuwepo, lakini jana umebaraza vya kutosha wewe na mama lao, umenielewa eh?
Nakumbuka.
Wewe ukuwepo, lakini Itike kapanda akasemaje, nataka Champagne saa 2 usiku leo na mama lao apande. Yaani kajisikia haja ya kuspoil, sijui atakupa nini, lakini kafurahi ulichokifanya. But Champagne sijui niseme ni ushamba wa mitandao au nini. You know what Champagne unafanya? Juzi mimi nilikuwa niko na sudo langu. Mi mara nyingi Lady Na anajuaga. Na kuaga na sudo afu vitu vingi mtaona sioni, kumbe mi naona. Niko na sudo langu juzi au majuzi, Champagne umepanda. Champagne basi fanya kipindi. Ah, mama kapelekwa hospitali, unaongea maneno mawili matatu. Ah, watoto wameanza simu.
Ndio nilikuwa nataka kuja huku.
Ngoja. Ah, jamani, yani ukawa hufanyi chochote Champagne. You are not doing anything, unatengeneza mazingira ya watu wa kupepesa. Champagne. Ile iliwakata watu, mimi mwenyewe nilikuwa chini niliboreka, iliwakata watu vibaya. Kwa sababu gani Champagne? Unapofanyaga vile vipindi, jiangalie mwanzoni wakati uko genuine, unafanya bila kuomba, unacheka, unafurahi, unaenjoy bila kuleta sababu sababu, vijikona kona. Watu walikuwa wakimaliza, Champagne nipe namba yako. It was like that.
Ulikuwa utumii nguvu nyingi, lakini toka umeanza simu tena hiyo. You didn't do anything that day. Champagne ilikuwa chini tu na kuchora. You didn't do anything. Kila baada ya dakika 5 unaongelea hospitali, mama, watu wameondoka na bodaboda, sijui anataka nini, au simu inaita tena. Hukufanya chochote. People, they love your content, Champagne. Wanapenda unachokifanya, na kama unachokifanya ndo kinachokuingizia income, do it to your best. Sasa kama unaanza ndani ya dakika 2 umewakata, yani siku ile uliboa, ulichefua. Me, I'm telling, I'm being honest, uliboa, ulichefua, alafu hamna mtu yoyote alokupay attention, kwa sababu watu wote kama mchezo wakawashausoma. Mimi nikasepa zangu Champagne, lakini watu wanakupendea nini Champagne? Ndio maana una lose your touch. People, they like Champagne ambaye anakuja, hata kama unaona labda anapiga kelele nini, that's your work. Watu wanapenda kazi yako Champagne unaoifanya. Ukija kama una baraza, unatoa stori zako, watu wamecheka nini, ndio utasikia ah, jamani Champagne hapa nini. Yaani hata kama mwishoni ukija kuelezea shida zako, mtu ushamfurahisha. Lakini wewe hujaanza, yani mtu hujaanza tena shida yako, ushaanza kueleza matatizo. Yaani Champagne wewe mwenyewe sijui unaona kama inakupeleka, lakini inakushusha mbaya mno. Na mi TikTok hii kwa muda nilokaa, huna miezi 5 kama utaendelea hivyo, nisamee kukwambia kama
Lakini
Ni mdogo
nakukosea.
pia naomba niongezee
wetu, tunatakiwa tumwambie ukweli, tunatakiwa tumwambie
Alafu Andifine.
hapo,
ajirekebishe.
Si unakumbuka yule dada alivyokuja pale akasema Damwana kununulia kinywaji kwa gani? Mimi nikamwambia aje, hapana, mimi sihitaji, lakini naomba ya kwangu nipatie fulani na fulani.
Tumeona chini huku watu wana comment, iko kitu Champagne ulifanya.
Tunakumbuka Undefine.
Yaani wewe kama umepanda, yani kama umejisikia ujisikii, better don't come. Lakini ukija, yani umefika tu, yani ukifika tu Champagne unaanza kuelezea shida yako.
Kwa maana sisi wote ni wamoja. Ukisaidiwa kwenye platform ya Damwana, ukisaidiwa kwa Lady Na, ukisaidiwa kwa wote ni wamoja.
Yani unaingia sehemu tu unaanza kuelezea shida yako Champagne, inakata watu vibaya, hujui. Yani hujui.
na pia kuna mabadiliko ambayo mimi nilikuwa nayaona kwa Champagne kila siku namlilia, namwambia Champagne, mbona ukiwa
Wamoja watu moyo.